Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele amesema migogoro mingi inayotokea katika maeneo ya kijeshi ni kutokana na maeneo hayo kukosa hati na wananchi kuyanunua pasipo kujua historia yake. Meja Jenerali Mabele amesema hayo wakati wa kikao na wahariri na waandishi wa habari makao makuu ya JKT leo Machi 1 mwaka 2023, wakati akitoa taarifa ya kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo yatakayofanyika mwezi Julai mwaka 2023 mkoani Dodoma, yakiambatana na mbio za ridhaa yaani marathon, matibabu na ushauri bure pamoja na maonesho ya bidhaa, ambapo amesema maeneo hayo ya kijeshi yapo chini ya katibu mkuu wa wizara na yapo kwenye utaratibu wa kupimwa ili kuondoa migogoro hiyo.
Hii migogoro inaanzia wapi? Jeshi sehemu kubwa, maeneo mengi wakati huo ilikuwa inapewa maeneo kulingana na mahitajio. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa allocation, ni allocation letter. Hakukuwa na hati ya kumiliki eneo. Kwa hiyo kuna allocation. Kwa hiyo maeneo yetu mengi yalikuwa na tumekuwa allocated kwamba jeshi litaenda sehemu fulani. Na unajua tena jeshi likikaa sehemu kutakuwa na hospitali, tutapata shule eneo lile. Kwa hiyo huduma za kijamii za msingi zitapatikana. Wananchi wanazidi kusogea, wanahitaji huduma hizi kutoka jeshini, na ni jeshi la wananchi, huwezi kufukuza watu. Kwa hiyo tumekuwa tukikaa nao, wanakaa, unaweza kumkaribisha mwingine anasema mimi nitakuwa nalima lima tu hapa mchicha kidogo, baadaye anajenga kakibanda kanyasi. Mwisho wa siku kumtoa pale ni mgogoro, na wewe huna hati, umepewa allocation, umekuwa allocated kwamba utakaa sehemu fulani. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ili kuepusha hiyo migogoro, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeanzisha mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanapimwa na yanakuwa na hati. Hilo limeshafanyika na linaendelea kufanyika. Yako maeneo ambayo tayari sasa hivi yana hati, mengine yako kwenye process za kupata hati. Lakini sehemu kubwa hii migogoro nadhani baada ya kupata hati ya maeneo yote, hii migogoro itaisha. Kwa sababu hii migogoro ukiuliza ilianza, ukifuatilia ilianza anzaje, nani alianza kuja hapa, utashangaa. Utaambiwa mimi, mwingine anasema alikuwepo, alivyoondoka akamuuzia mwenzake ambaye hajui historia ya pale kwamba ile eneo ni la jeshi, kauziwa akaja akakaa pale. Sasa yule ni Mtanzania na ana haki yake ya msingi. Na ndio maana migogoro hii mara nyingi ukiangalia maeneo mengi ya jeshi wamesema basi ili tupindishe huu mpaka sasa ulikuwa unaishia hapa, sasa ili eneo tuliache, ili wananchi wameshaingia, tuchukue tuliache sehemu nyingine kwenye upimaji tunaliondoa, tunaliacha kwa wananchi. Ndicho kinachofanyika. Lakini tatizo lililokuwepo ni kwamba hakukuwa na hati miliki, sehemu kubwa zilikuwa ni allocation, na ndio iliyoleta migogoro yote. Lakini hii migogoro inaendelea kupatiwa ufumbuzi na itaisha. Kwa sababu sasa ukikuta mtu anamiliki ana hati yake pale, si utaonekana wewe ndio unamfanyia fujo. Kwa hiyo nafikiri hilo tuli conclude kati hivyo kwamba lina majibu yanakuja baada ya kutekeleza. Tukishamaliza kupima hii maeneo yote haya, matatizo yote haya hayatakuwepo tena.